عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama mlivyotangaziwa, mada ni man huwa almuadhdhinu alawwal, ni nani muadhini wa kwanza. Mada hii, ndugu zangu Waislamu, ni taarikhi na historia ya huu mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na lengo la kuzungumziwa taarikhi ya masahaba mojawapo ni kwamba visa kama hivi ni mbinu moja au ni wasila katika wasailu tarbia, ni mbinu moja katika mbinu za kuleana na kwa kujengana ili tuwe kama wao, kwa sababu tumeamrishwa tuwaige hawa ambao ni wema ili tuweze kupata yale walioyapata wao. Na tutamzungumzia almuadhinu alawwal. Man huwa almuadhinu alawwal? Man huwa awwal man sadaa bisauti alhaq ala manarati alhaq fi dunya alhaq? Nani muadhin wa kwanza? Nani aliyedhihirisha sauti ya haki juu ya mnara wa haki katika dunia ya haki? Innahu almawla aldhaifu almiskin alladhi rafa'ahu hadha ad-din fa asbaha min warathati jannati an-na'im. Hakika yake yeye ni yule aliyekuwa mtumwa, aliyekuwa dhaifu, aliyekuwa maskini, mtu ambaye dini hii ya Kiislamu ilimnyanyua daraja, akawa ni mmoja katika wale watakaorithi jannat an-na'im. Bilal ibn Rabah. Bilal ibn Rabah ismun yuhibbuhu almu'minun, ni jina ambalo lapendwa na waumini wote, wa sautun tataashaquhu adhana almuwahhidin. Na ghafla Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akadhihirisha haki aliyoletewa na Mungu subhanahu wa ta'ala juu ya jabal la Safa, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akaja na mto huu wa kulingania watu kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu mmoja, ya kwamba hapana mola afaaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wadhahaba alayhi salatu wassalam ila sadati Makka, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuwaenda kwa wale viongozi na wakubwa wa Makka akiwalingania katika haki kama hii. Fakafaru bihi wakadhabuhu wa adauhu washatamuhu, wakawa ni wenye kumkanusha na wakampinga na wakamfanya kuwa ni muongo na wakamtukana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya kumwambia ya kwamba isiwe pupa lako ni hawa, isiwe hamu yako yote ni hawa wakubwa. Akimwambia wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, lazimisha nafsi yako kukaa na hawa ambao wanaomuomba Mola wao asubuhi na jioni wakitaka radhi ya Mola wao, wala usiwaache kuwa nao hawa kwa lengo la kutaka maisha ya dunia, wala usiwatii wale ambao nyoyo zao wameghafilika na kutukumbuka sisi, na waliofuata matakwa ya nafsi zao na mambo yao yakawa ni maovu ya kuvuka mipaka. La alaika min haulai kibar, si lazima wala si juu yako kuwafuata hawa, ni banyenye na wakubwa. Innahum sigharun inda Allah la tu'tihim shay'an min waqtik, usiwape hawa wakati wako. Madama hadha sani'uhum, madamu ndivyo walivyo, wanakudharau na kukupinga na kukufanya si lolote si chochote. Amwambia Mwenyezi Mungu, yani kama amwelekeza, walakin kun ma'a alladhina yuriduna wajha Allah wad dar al-akhirah, achana na hawa. Wala tadhunnu anna al-islam.
Sawfa yantasiru ala aktafi haulai almutakabbirin, wala usidhani ya kwamba dini hii itakuja nusurika juu ya mabega ya hawa wajeuri. Idhhab ila alfuqarai walmasakin, idhhab ila alladhina yuriduna wajha Allahi wad-dar al-akhirah. Nenda kwa wale mafukara, nenda kwa wale mawali, nenda kwa wale watumwa, nenda wale wanaotaka radhi ya Mwenyezi Mungu, nenda na kwa wale wanaotaka nyumba ya akhira. Walete karibu, watafute, walete karibu kwenye vikao vyako, kwenye majlisi yako. Wabadaa ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam, akaanza Mtume sallallahu alayhi wasallam yabhathu an haula, awatafuta hawa ambao ameelekezwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala watafute. Fawajadahum fi alami adh-dha'f wa alami adh-dhul wa alami al-maskana, akawapata hawa wote wako katika ulimwengu wa udhaifu, yani ni watu wanyonge, ni watu madhaifu. Wa kana Bilal radhiyallahu anhu ahadu haula, na Bilal akawa ni mmoja katika hao. Raa Bilal Muhammadan alayhi salatu wassalam fi alqulubi huwa alhub. Bilal akamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuona ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye mapenzi katika nyoyo. Laqad fajjara Muhammad sallallahu alayhi wasallam anhara alhubbi fi qulubi ashabi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshaweka mitaro ya mapenzi katika nyoyo za masahaba. Hatta kana alwahidu minhum fi alma'raka yuqaddimu sadrahu amama sadri rasuli alayhi salatu wassalam wa yatamanna an yunshara jismahu bilmanashir wa yuqta'a iraban iraba wala yushaka rasulullah bishawka wa yaqul nafsi li nafsika alfida'u ya rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka mapenzi kwenye nyoyo za masahaba zake, wakampenda kiasi ikawa mmoja wao yuweka kifua chake mbele ya kifua cha Mtume sallallahu alayhi wasallam na iwatamani yeye hata kama atararuriwa na misumeno au akatwa miili yake kipande kipande, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asidungwe hata na mwiba, na huku akisema nafsi li nafsika alfidau ya Rasulullah, nafsi yangu ni kombozi ya nafsi yako, yani nitakavyofanya ya Rasulullah niko tayari nifanye kwa ajili ya kukunusuru wewe. Innahu alhub, haya ndiyo mapenzi alladhi ja'alahu Allah fi alqulubi lihadha an-nabiy al-azim, mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyajalia katika nyoyo za watu kwa mtume huyo Muhammad alayhi salatu wassalam. Ahabba Bilal Muhammadan alayhi salatu wassalam, Bilal alimpenda mtume sallallahu alayhi wasallam hubban istawla ala sam'ihi wa basarihi wa qalbihi, mapenzi ambayo yalitawala akili yake, moyo wake, fikra zake, akawa anampenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Faasbaha yataharaku bihubbi rasulillahi alayhi salatu wassalam, akawa anataharak Bilal kwa mapenzi ya mtume. Yaakul wa shakhsu rasuli alayhi salatu wassalam amama ainaihi, akila amuona mtume sallallahu alayhi wasallam yuko mbele yake. Wayashrab warasulu mathilun amama, na iwanywa amuona mtume alayhi salatu wassalam yuko mbele yake. Walisanu halihi yaqul uhibbuka la tasal limadha liannani uhibbuka hadha alhubbu ra'yi wa madhhabi. Wa yaqulu aidan uhibbuka la tafsira indi lisawbati ufassiru madha walhawa la yufassaru. Allahu akbar. Bilal ibn Rabah ampenda mtume sallallahu alayhi wasallam, ulimi wa hali yake unazungumza akimwambia uhibbuka la tasal limadha, nakupenda wala usiniulize kwa nini. Mimi kukupenda kwako ndiyo madhhabu yangu na ndiyo rai yangu. Na huku akimwambia uhibbuka la tafsira indi li sawbati, nakupenda wala siwezi mimi, sina tafsiri ya kueleza haya mapenzi. Ufassiru madha, nieleze namna gani? Wal hawa la yufassaru, na hawa hazitafsiriki. Falamma ahabbahu Bilal, alipompenda mtume sallallahu alayhi wasallam, bila shaka ni tabia zake, maneno yake, upole wake, dini aliyokuja nayo. Shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Bilal pale pale alishuhudia ya kwamba hapana mola afaaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa ahabba hadha ad-din, na vile vile Bilal akaipenda dini hii, liannahu dinun yakrahu ar-riq.
Ni dini ambayo inaochukia utumwa, walubudiyya, na inaochukia ubudiyya li ghairi alwahid alahad, ubudiyya ambao unaofanyiwa ambaye si Mungu subhanahu wa ta'ala. Wayakrahu dhulm wa yuharibu dhalama, akaipenda dini hii Bilal kwa sababu ni dini ambayo inaopiga vita udhalimu na inaowapiga vita madhalimu. Falamma aslama Bilal radiyallahu anhu, Bilal aliposilimu kulingana na pale alipokuwa na mazingara aliyokuwa, ijtamaa alayhi aljababira, wale majeuri wote walikusanyana, wa adhaquhu alima aladhab, na wakamwonyesha Bilal adhabu iliyokali. Kwa lengo gani? Liyatruka la ilaha illa Allah, ili aache la ilaha illa Allah. Fa aba. Na hapa kuna maneno ndugu zangu Waislamu, ni kwamba makafiri siku zote wanapowapiga vita Waislamu, si lengo lao kuona damu nyingi wala kuona wamekufa. Lengo lao ni kutaka hao waiache dini. Hawatupigi vita wakituona tumemalizika, tumekufa, wakasimama. Linalowaudhi wao si sisi kuwa hai, ni manhaji ya Uislamu kuwa hai. Linalowaudhi wao ni kuona Qur'ani iko hai. Linalowaudhi wao ni kuona watu wameshikamana na mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na dalili zimejaa kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum, sio hatta yafnukum, sio mpaka wamamalize. Mungu asema wala yazalun, hawatoacha hawa watu kuwapigeni nyinyi vita, hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, mpaka wawatoe katika dini yenu kama wataweza hilo kwa njia yoyote. Sawa, ikiwa wataweza kuwafanya nyote mseme Isa mwana wa Mungu, wataendelea kuwapigani vita mpaka waseme, mpaka useme hivyo. Sawa, ikiwa ni kuwatoa katika dini yenu kwa kuwaharibia akhlaki zenu, kwa kuwaharibia akida zenu, mubaki ni Waislamu wa kanzu na kofia, lakini hamna chochote kinachofungamana na Uislamu. Pia wataendelea kuwapiga vita mpaka wawabakisha Waislamu ni majina tu, lakini hamuna Uislamu. Mwenyezi Mungu asema tena, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, mpaka mfuate mila yao. Kwa hiyo wao si kwamba watuua ndilo linalowafurahisha, bali kuuliwa kwetu saa ingine huenda ikawa ni bora. Wengi wanaouliwa Filastini, insha Allah taala tawaombea au tawatarajia watakuwa wamepata shahada, na wanaouliwa Iraq kwa sababu ya kutetea ardhi yao tutarajia insha Allah tupata shahada. Lakini sisi ambao twauliwa kiroho na kiakida na akhlaq na huku tutembea, hatari yetu ni kubwa zaidi, ndugu zangu Waislamu, maana tumemalizwa kabisa. Mmoja apiga kelele akisema tuchangeni mali tuwapelekeeni Waislamu wenzetu walioko India wanaopambana na makafiri wale wa Kashmir wanaouliwa, wakiwa mbele ya mwanachuoni Safar al-Hawali. Safar al-Hawali aliwaambia maneno wallahi ni ya watu kuzingatia. Akawaambia wale wanaouliwa kule na kuvunja misikiti yao ni sahali kuliko yale tunaovunjiwa ndani ya miji yetu. Leo tumewaandika kazi wale makafiri na tawalipa mali haya wachanga, wakiwapelekea makafiri ili wawaue ndugu zetu Waislamu Kashmir. Ili kwa twaweza kuwaandika watu Waislamu kazi, mali yale yasende kule. Isitoshe, wanaoyavunja ndani ya miji yetu ni mengi zaidi. Akaelekeza upande wa akhlaq kwamba asilimia ya maduka mengi yanayouza makaseti ya video ya Kihindi yako ndani ya baadhi ya mamlaka za Kiarabu na za Waislamu, na ndizo zinazovunja jamii zetu za Kiislamu na tabia na akhlaq. Kwa hiyo ni afadhali wale yao ni madogo kuliko haya. Kwa hiyo hawa walimuadhibu Bilal kwa nini? Liyatruka la ilaha illa Allah, ili Bilali aiache la ilaha illa Allah. Lakini angalieni msimamo wa Bilal radhiallahu anhu. Faaba, sajanu faaba, darabu faaba, qayaduhu bilhibal faaba, jarjaruhu ala sukhuri Makka faaba, yakulu alhasa min lahmihi wa adhmihi, alqawhu fi as-sahra fi har adh-dhahira والشمس ملتهبة ليعود إلى الكفر فأبى، وقالها كلمة خالدة أبدية: أحد أحد. Bilal radhiallahu anhu, mateso ambao waliumpa ni mateso mazito mno. Walimuadhibu, wakampiga mboko, Wakamlaza katika ardhi ya Makka, jua kali, ardhi ya mawe, ili aache la ilaha illa Allah. Bilali wakataa, akiwaambia kwa ulimi wa hali yake, mtanibadilisha rangi yangu, munibadilishe ngozi yangu, munitoe damu, lakini katu hamwezi kupenya kwenye fikra yangu na akida yangu. Na huku asema neno ambalo halitasahaulika maisha, abad ahadun ahadun, mmoja peke yake, mmoja peke yake. Man huwa alwahidu alahad? Huwa alladhi arsala hadha ar-rasul wa awjada hadha al-insan wa farada hadha ad-din. Huyu mmoja pekee ndugu zangu ndiye yule aliyemtumiliza huyu Muhammad alayhi salatu wassalam, na ndiye huyu aliyemjalia kiumbe hiki Bilal awemo katika ardhi, na ndiye huyu aliyeifaradhisha dini hii. Latamuhu ala wajhi fartafa'a sawtuhu mutaathiran thairan majruhan ahadun ahad. Walimtesa Bilal, ikawa sauti yake iko juu, sauti ya mtu aliyeathirika na majeraha, akisema ahadun ahadun. Darabuhu bisiyat hatta akalat as-siyat min lahmihi wa damihi, mpaka mboko zile au siyat zikawa zinakula nyama yake na damu yake. Wa huwa yanshud ahadun ahad, na yeye nyimbo yake ni hii, maneno yake ni haya, ahadun ahadun, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ndiyo mabda. Innaha irada yansani laha alhadid, ni irada ambayo iliyo ya hali ya juu kabisa, chuma kinaweza pinda, lakini akida ikabaki pale pale. Innaha almu'jizatu alkubra allati ata biha rasuluna sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio miujiza mikubwa aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miujiza gani? Kaifa hawala haulai al-a'rab والموالي والرقيق والضعفاء من أناس فقراء مستضعفين إلى كتائب تزلزل الدنيا بلا إله إلا الله. Namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweza kuwabadilisha hawa waliokuwa wabedui, waliokuwa watumwa, waliokuwa madhaifu, wanyonge, waliokuwa wakiabudu masanamu, vipi aliweza kuwageuza akawafanya ni vikosi ambavyo vinatingisha ulimwengu kwa la ilaha illa Allah. Wa asbaha abidu al-asnami qadaman humata al-bayt war-rukn al-yamani, kama yaqulu ash-sha'ir Iqbal sha'ir al-Islam. Wa marra Abu Bakr radiyallahu anhu, akiwa aendelewa kuadhibiwa Bilal ibn Rabah, akapita Abu Bakar amama Bilal wa huwa yu'adhab, akapita mbele ya Bilal na huku yuadhibiwa. Faqala limaulahu Umayya, Abu Bakar Siddiq akamwambia yule aliyekuwa ni bwana wake Umayya ibn Khalaf al-Mujrim, ashtarihi minka ya Umayya, nitamnunua huyu Bilal. Umayya akamwambia khudhhu walau bi'ashara dananir, mchukue hata kama ni kwa dinari 10. Namna anavyomteza thamani Bilal ibn Rabah kwamba hana maana, hata dinari 10 nipe mchukue. Sikilizeni Bilal na Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu alimwambia nini? Alimwambia, wallahi law ja'alta thamanahu 100,000 dinar lashtaraituhu mink, law utaweka thamani yake ni 1000 dinari, 100,000 nitamnunua. Fashtarahu Abu Bakr wa a'taqa faanzala Allah. Bilal akamnunua, Abu Bakar akamnunua Bilal, na baada dhalik akamwacha huru fi sabilillah. Faanzala Allah, Mwenyezi Mungu akateremsha aya akisema, wasayujannabuha al-atqa, na atayuepuka huo moto ni yule aliyekuwa mcha Mungu, alladhi yu'ti malahu, yule aliyekuwa akitoa mali yake, yatadhakka, kwa ajili ya kujitakasa, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, wala hakuwa nayo kwa yoyote malipo anayoyatarajia, illa bitighaa wajhi rabbih al-a'la, illa ni kutaka radhi ya Mola wake aliye juu. Wala sawfa yarda, wala sawfa yarda. Mwenyezi Mungu asema, na baadaye mtu huyo ataridhika. Man yarda? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Aya hizi ambazo za yeyusha nyoyo za mashia wanaposikia kwamba hizi za msifu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. A'taqahu Abu Bakar, Abu Bakar akamwacha huru, wa huwa la yuridu minhu jazaan wala shukura. Wala Abu Bakar Hahitaji malipo yoyote wala shukurani yoyote kutoka kwa Bilal ibn Rabah. Kwa nini? Kwa sababu amemwacha liwajhi llah, kwa ajili ya kutaka radhi Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma dhahaba bihi ila rasuli alayhi salatu wassalam, kisha akaenda naye kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mumazziqu thiyab, akiwa nguo zake zimechanuka chanuka, yatasaqatu damuhu wa lahmuhu, damu yake na nyama zake zikimwanguka, min shiddati ta'dhib, namna alivyoadhibiwa. Faakhadhahu alayhi salatu wassalam fahtadana, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamchukua Bilal na akamkumbatia, kama tahtadhinu al-ummu tiflaha, kama namna ya mama anavyomkumbatia mtoto wake. Wadaa lah, na akamwombea Mungu. Waayanahu muadhinahu al-awwal, awwal muadhinun fi tarikh, na akamchagua kuwa ndiye muadhini wake, akiwa Bilal ni muadhini wa kwanza katika tarikh. Fakana kullama hana waqtu as-salah, ikawa kila wakati wa sala ukiingia, kama Bilal yahtif, Bilal huwa akisimama akitoa haya maneno mazito, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatantafidhu ajsad almu'minina inda sauti kama yantafidhu aljasad idha sadamathu tayar alkahraba, ikawa miili ya waumini inasisimka kama unavyosisimka mwili uliopigwa na shoti ya spaki. Wakana kullama ahamma rasul sallallahu alayhi wasallam amru, na mtume alikuwa jambo lolote likimtia hamu na maudhiko, nada Bilal, akimuita Bilal na kumwambia arihna biha ya Bilal, tufurahishe nayo, yani adhan au iqama ya Bilal, kwa ajili ili waweze kuswali. Fayuadhinu Bilal lissala, Bilal asimama na kuadhini. Kana yati lirasuli sallallahu alayhi wasallam bimai lwudhu, alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akimletea maji ya kutawalia. Wa kana ya'khudhu hidhaahu fi yadihi, na alikuwa akimbebea Mtume sallallahu alaihi wasallam viatu vyake. Wayara dhalika sharafan la ya'diluhu sharaf, Bilal akiona huu ni utukufu ambao haufanani na utukufu wowote. Wa kana alayhi salatu wassalam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuhibbuhu, akimpenda Bilal, wayudnihi, na akimkurubisha. Wasara hadha alhubbu fi qalbi Bilal, mapenzi haya yakawa ndiyo anayotembea katika moyo wa Bilal. Fa'awadhahu an kulli shay, yakawa mapenzi haya ya Mtume kwake yeye Bilal ni badali ya kila kitu. An ahlihi fi Habasha, ni badali ya jamaa zake Habasha. Wa an aqribaihi wa jirani, ni badali ya jamaa zake wa karibu na majirani wake. Wa tarikhi, na tarikhi yake. Walakin kafa bihubbi Muhammadin alayhi salatu wassalam, mapenzi ya Mtume yananitosha kunisahulisha jamaa zangu na familia yangu na mambo yangu yote mengine. Wa fi dhata yawm qala alayhi salatu wassalam, na siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Bilal, hadithni biarja amalin amiltahu fi lislam, ya Bilal, hebu nieleze amali gani nzito ambao unatarajia zaidi Allah atakurehemu na amali hiyo ulioifanya katika dunia yako au katika Uislamu. Fa inni sami'tu daffana alayka baina yaday fil janna, nimesikia sauti ya milio ya viatu vyako unatembea mbele yangu katika janna. Allahu akbar, ayu jaiza akbar wa a'zam min an ya'rifa insan annahu min ahli aljanna wa huwa la zala yaishu fi hadhihi dunya. Ni zawadi gani kubwa na bora kabisa kuliko zawadi ya mtu kujijua kuwa yeye ni katika watu wa janna na bado watembea katika ardhi hii. Fayujibu Bilal, sikilizeni jibu ndugu zangu Waislamu, alafu tulizingatie ayuha alahbab, tuangalie kadhia ya amal katika Uislamu. Bilal asema ma amiltu amalan arja indi min anni lam atatahhar tahuran fi sa'ati min layl au nahar illa sallaitu bidhalika at-tahuru ma kutiba li an usalli. Asema Bilal ibn Rabah, sijafanya amali ninayoitarajia kuliko mimi kuwa kila nikichukua wudhu, sawa ikiwa ni mchana au usiku, illa husali baada ya wudhu huo yale niliyojaliwa na Mungu kuswali. Allahu akbar. Amal Kadhia ndugu zangu Waislamu ni ya amal. Kadhia ndugu zangu haitoshei katika mtu kuwa na imani peke yake, bali imani kwa tafsiri ya Ahlusunna wal Jamaa imechanganya yote. Watu wawe na akida safi, watu waizungumzie akida safi kwa ndimi zao, matendo yao, watu wawe na amal. Na hizi ndizo amal zilizopatikana katika wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amal ambazo zimekosekana kati yetu sisi au kati ya wengi kwetu sisi. Bilal min ahli aljanna, Bilal ni katika watu wa janna. Shahida ahlu sunna bidhalik lianna ar-rasul alayhi salatu wassalam shahida lahu bidhalik. Ahlu sunna wanashuhudia ya kwamba Bilal ni katika watu wa janna kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshuhudia hilo. Kana radhiallahu anhu khafifu aljism, alikuwa ni mwembamba, si mzito, mamshuka alqama, alikuwa ni mfupi, launuhu aswad, alikuwa ni mweusi radhiallahu anhu. Wa hadhihi qadhiya la qimata laha wala wujuda laha fi lislam, lakini qadhiya hii ya ufupi, ya uwembamba, ya rangi, ya weusi haina kima katika dini hii yetu ya Kiislamu. Yamtosha Bilal kuwa ni Muislamu na ni mmoja katika wafuasi wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wakalahu alayhi salatu wassalam fi ghazwatin min alghazawat bihirasati aljaysh. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwakilisha Bilal awe atakuwa ni mlinzi kwenye vita vimoja. Waqala, na akasema, man yuqiduna lis-salah, nani atakayetuamsha kwa ajili ya swala? Qala Bilal, ana ya Rasulullah, mimi nitakuwa na jukumu hili la kuamsha wakati wa swala. Fanama aljaish, jeshi likalala. Waqama Bilal yusalli tayata al-layl, Bilal akasimama yuwasali usiku mzima. Falamma kana qubaila alfajr, kulipokuwa kumefikia alfajiri au kabla alfajiri kwa muda mchache, hadatha Bilal nafsa, Bilal aliizungumzia nafsi yake bi an yaltajia qalilan liyastarih, faltajaa fanam, ili alale kidogo tu ili apumzike. Lakini alipolala Bilal alilala. Wa atat as-sala, na swala ikaingia. Warasulu alayhi salatu wassalam naim, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amelala. Waljaishu naim, na jeshi zima limelala. Hatta talaat ash-shams, mpaka jua likatoka. Wa kana awwalu man istayqadha ba'da tulu'i ash-shams, akawa wa kwanza aliyeamka baada ya jua kutoka Abu Bakar as-Siddiq, thumma Umar ibn al-Khattab. Hawa wawili ndio waliamka baada ya kuwa jua limeshatoka. Faraa hadhihi al-maasa, wote wawili wakaona janga kama hili, allati hadathat li awwal marra, janga ambalo limetokea kwa mara ya kwanza, na ndani yake kuna hikma. Kuna hikma gani? Kuwa itakuwa ni udhuru baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila ambaye itakuwa ameacha sala kwa ajili ya kuwa amelala. Ndugu zangu Waislamu, yastayqidhu Umar ويقترب من الرسول عليه الصلاة والسلام. Umar yuamka na yumkurubia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ويستحي أن يقول للمعلم العظيم, au haya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam qum lis-sala, فالتلميذ يصعب عليه أن يقول ذلك لأستاذه, mwanafunzi huwa zito kwake kumwambia mwalimu wake neno hili. والطالب يستحي أن يقول ذلك لمعلمه، فأخذ عمر يقول، والرواية في البخاري، عمر akawa anasema الله أكبر الله أكبر، ويعيد التكبير حتى استيقظ الرسول عليه الصلاة والسلام. عمر akawa aikariri takbir karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka Mtume alayhi salatu wassalam akaamka. Fadaa habiba wadaa muadhina, akamuita kipenzi chake, akamuita muadhini wake Bilal ibn Rabah, wa ajlasahu amama, na akamkalisha mbele yake, akamwambia ama aiqadtana, hukutuamsha? Qala ya Rasul Allah, akhadha bi'ainayya alladhi akhadha bi'ainayya, yale yaliyochukua macho yangu ndilo lile lile ambalo limechukua macho yako. Al-udhru wahid ya Rasul Allah.
Ana nimtu wa ana nimt, ana nimt wa anta nimt, mimi nimelala na wewe umelala. Fatabassama ar-rasul alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam akatabassam. Thumma adhana Bilal ba'da tulu'i ash-shams wa salla ar-rasul alayhi salatu wassalam wa salla ashabuhu ma'ahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bilal akadhini wakati huo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasali na masahaba zake. Bainama kana as-sahaba ridwanullahi alayhim, walipokuwa masahaba wameketi katika majlis moja, faidha Abu Dharr radhiyallahu anhu, mara Abu Dharr al-Ghifari yuayiru Bilalan bi ummi, amtia dosari au amtia aibu Bilal kwa mama yake, akimwambia yabna sauda, ewe mtoto wa mweusi. Abu Dharr al-Ghifari amwambia Bilal ibn Rabah, yabna sauda, ewe mtoto wa mweusi. Wa hal fi dasturi al-Islam, na katika dasturi ndugu zangu ya dini yetu ya Kiislamu, hamraun wa saudaun wa baydaun, kuna weusi na wekundu na weupe. Man huwa alkarimu indana, man huwa almuazzam fi hadhihi almilla, inna akramakum inda Allahi atqakum. Nani mtukufu? Nani anayetukuzwa na mila hii ya Kiislamu? Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Hujurat, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule atakayekuwa mcha Mungu zaidi. Innana la na'rif bil alwan wala bil ajnas wala bil lughat wala bil buldan, innama na'raf bila ilaha illa Allah wa hawiyatuna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sisi ndugu zangu hatuzingatii kwenye dini yetu rangi wala mila wala ukoo wala umiji wala uarabu wala usiokuwa uarabu. Dini hii inamzingatia kila mtu anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hawiyatuhu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Faghadiba Bilal radiyallahu anhu, Bilal akamkasirikia Abi Dharr al-Ghifari, waqala lahu, na akamwambia wallahi la arfa'annaka ila khalili alayhi salatu wassalam, wallahi habari hii nitaifikisha kwa kipenzi changu Mtume alayhi salatu wassalam, yani nitakushtaki. Warafaa amrahu ila rasuli alayhi salatu wassalam, habari hii akampelekea Mtume alayhi salatu wassalam aliye mwadilifu baina ya masahaba zake, Mtume anayefahamu Uislamu nini, asiyeghuriwa na kabila lake, mwadilifu kwa yoyote mpaka kwa familia yake, na hayasahuliwi maneno yake aliyosema, walau anna Fatima binti Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Haiwi kwa Abi Dharr akawa ni mwenye kusamehewa. Akapeleka kesi hii Abu Dharr Bilal bin Rabah kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faghadiba ghadban shadida, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika sana. Waqala lahu, akamuuliza Abu Dharr, a'ayyartahu bi ummi, wewe kweli umemtia aibu na mama yake kumwambia mtoto wa mweusi, yabna sauda? Abu Dharr hakukataa. Namna alivyokasirika Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharr mwenyewe asimulia akisema, alipokuja nilipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilipoitwa, namna alivyokasirika, nilisalimia, sikujua kama Mtume aliitikia salamu yangu au hakuitikia, kwa sababu ya yani sura za hasira ambazo niliziona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, a'ayyartahu bi ummi innaka mru'un fika jahiliya, wewe ni mtu ndani yako mna ujahilia. Inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuassis mundu an badaa da'watahu hadha almabda, yuassis, yuanzisha kutoka alipoanza da'wa yake hii, hadha almabda, msingi huu, inna akramakum inda Allahi atqakum, la mal wala jah wala nasab wala lawn. Thumma tati ya Aba Dharr, kisha wewe waja fatahdima dhalika kulla, wataka kuvunja msingi wote huu. Innaka mruun fika jahiliya, wewe ni mtu mwenye upumbavu, mwenye na ujinga na ujahilia ndani ya moyo wako. Hakadha qala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Falimadha nuayiru nnasa biajnasihim, kwa nini leo ndugu zangu tuwatia watu aibu kwa jinsia zao, au bialwanihim, au kwa rangi zao, weusi au fulani ni kabila fulani, au kwa kabila au biqabailihim. Inna hadhihi khati'atun kubra fi lislam, hili ni kosa kubwa ndugu zangu Waislamu katika dini yetu hii. Bal hiya hadmun lilqawaid allati buniya alaiha hadha ad-din, bali ni katika kuvunja misingi ambayo imejengewa juu yake dini hii ya Kiislamu. Wamadha Bilal ibn Rabah, akaendelea Bilal, walam yazdad maa alayami illa rifa, akawa yeye kila siku zikipita daraja yake inakuwa, anakuwa ni mtu mwenye cheo. Lianna rasula alayhi salatu wassalam yuhibbu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwampenda. Yusalli rasulu alayhi salatu wassalam al-Eid, Mtume yusali swala ya Eid, kisha yuwaegemea kwa Bilal. Wayadhhab fayakhtubu fi nisa, yuwaenda kuwahutubia wanawake. Wa huwa muttakiun ala Bilal liannahu yuhibbu, na huku akiwa ametegemea kwenye mgongo wa Bilal radhiallahu anhu, ni kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam amempenda Bilal. Wa fi al-yawm al-mashhur, na siku ya mashhur, siku ambayo haitosahuliwa, ni siku ambayo imezungumzwa na Mungu subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an. Yawma yaftahu ar-rasulu alayhi salatu wassalam Makka, siku ambayo Mtume aikomboa Makka, fi 10,000 min ashabihi, akiwa na kikosi kenye idadi ya watu 10,000 katika masahaba zake. Yadkhulu fatihan muntasiran, aingia Makka akiwa ni mkombozi tena aliyenusurika. Fayara al-asnam allati kanat tu'badu min duni llah, akiona Mtume sallallahu alayhi wasallam yale masanamu waliokuwa wakiabudiwa wasiokuwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Fayushiru ilaiha bi'asa, akishiria kwa fimbo yake kushiria masanamu na kuiangusha. Watatasaqat, na ikiporomoka ile mijisanamu. Wayaqulu jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Na huku Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasoma jaa alhaq, yani haki imekuja, wa zahaqa albatil, na batil imetoweka. Inna albatila kana zahuqa, batil bila shaka ni yenye kupotea. Watahilu salatu dhuhur, mara swala ya dhuhuri inakuja. Wayajlisu nnasu jamian fi sarhi alkaabati almusharrafa, na watu wote wamo pambizoni mwa Alkaaba wakiwa masahaba 10,000. Wayaqulu alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam auliza akisema, aina Bilal, yuko wapi Bilal? Qala ha ana dha ya Rasul Allah, asema niko hapa ya Rasul Allah. Qala as'ad alkaaba waadhin min fawqiha, panda juu ya Alkaaba na uadhini juu yake. Subhanallah, alaysa hadha rif'an liruusi almustad'afin? Je, huku ndugu zangu Waislamu sio kuinuliwa vichwa vya wale maduafa? Alaysa hadha huwa aladlu biaini? Je, huu sio uadilifu, hakika uadilifu? An yaquma almaula alaswad ya'tali bait Allah biaqdami liyahtifa binidai alhaq. Allahu akbar! Ya mtu kama huyu aliyekuwa mtumwa mweusi akanyange kwa miguu yake nyumba iliyotukufu, na huku akitoa sauti yake ya haki. Allahu akbar! Aina Abu Jahl fi nnar, aina Abu Talib fi nnar, aina Abu Lahab fi nnar. وصعد بلال واستوى على الكعبة، هؤلاء كلهم في النار وبلال الحبشي على الكعبة المشرفة. بلال رضي الله عنه صعد واستولى على الكعبة ليخاطب الدنيا بشهادة الحق إلى يوم الدين، ili kutaka kuwazungumzia ulimwengu na shahada ya ukweli ila yaumi ddin. Falamma adhana baka nnas, alipoadhini Bilal watu walilia. Waman alladhi yara hadha almashhad ويرى هذه الصورة ويسمع هذا الصوت ويعيش هذه التفاصيل ثم لا يبكي؟
Na ni nani atakayeona mashhad kama hii, picha kama hii, aisikilize sauti hii na aishi katika hali hii kisha asilie? Shay'un ajib. Yawm al-fath al-akbar, yawm al-fath al-akbar, siku ya ukombozi mkubwa, fathu Makka. Al-Fatih Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anayekomboa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ad-din al-Islam, dini ikiwa ni Uislam. Al-muadhdhin Bilal, al-Mawla al-Aswad, wa aina yuadhdhin? Ala sathi al-Ka'bah al-musharrafa. Wa kana sawtuhu jamila, na sauti yake ilikuwa ni nzuri, yashji al-qulub, ilikuwa inaathir nyoyo. Wabaka Rasulullah alayhi salatu wassalam, na akalia kipenzi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Salat dumuuhu dumuu rahma, machozi yake yakamwaika Mtume sallallahu alayhi wasallam, liannahu tadhakkara almuana, kwa sababu alipokuwa katika sehemu ile alikumbuka vile vitimbi na zile tabu. Tadhakkara alayam alasiba, alikumbuka zile siku nzito allati ashatha hadhihi taifa almu'mina, siku ambazo waliishi kwenye siku hizo kikundi hiki cha wenye imani. Watadhakkara fadlullahi alayhi, kisha vile vile akakumbuka fadla za Mwenyezi Mungu juu yake yeye, wa in'amihi bihadha an-nasr, na akakumbuka vile vile neema hii ya kupewa nusra hii iliyokuwa kubwa kabisa. Laqad intasara Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiwa amenusurika alayhi salatu wassalam. Wa ha huwa maula, na huku yomuona kipenzi chake, rafiki yake aliyekuwa mtumwa Bilal bin Rabah, aliyekuwa mutaridan muadhaban muhanan, aliyekuwa akifukuzwa, aliyekuwa akipigwa, aliyekuwa akidharauliwa. Asbaha almuadhdhinu alawwal fi tarikh, amekuwa yeye ndiye muadhini wa kwanza katika tarikh. Wa ha huwa sautu Bilal yujaljilu fi hadabati Makka wa awdiyatiha. Mara leo kuona sauti ya huyu bwana Bilal ibn Rabah ndiyo inayopeperuka na kuenea katika majabali ya Makka na majango ya Makka. Yuzalzilu dunya, akitetemesha kwa sauti yake ulimwengu, bikalimati la ilaha illa Allah, kwa neno hili zito. Walakin baadhi alladhina intakasat uquluhum, lakin baadhi ya wale ambao akili zao zimekwenda kombo, mimman la yazalu ala shirk, wale ambao bado walikuwa katika ushirikina. Asema mmoja wao kwa kibri na ujeuri, asema la adhunnu anna alhayata tatulu bi hatta ara dhalika alabdu alaswad yan'iku kalghurabi ala alkaaba. Qatalahu Allah. Asema sikudhani kama nitakuwa na maisha marefu mpaka nimuone mtumwa huyu mweusi akanyaga au aparaga alkaaba kama kunguru. Tabban laka ayuha almujrimu alathim atushabbihu hadha as-sayyid bighurab, wamfananisha bwana huyu na ghurab. Innaha anjahiyatu alkufr wa hubbu alulu yusaitiru ala kathir min aluqul ila yawmina hadha. Huu ni ukafiri na huu ni ujeuri ambao unatawala katika akili za wengi mpaka hivi leo. Ayuha almuslimun, wafaj'atan yamutu al-imam, wafaj'atan yamutu al-imam, na mara ghafla yuwafa imam. Walaka an tatasawwar, na ni juu yako sasa hivi uichukue hii picha, rajulain mutahabbain, watu wawili walikuwa wanapendana, muallimun wa tilmidh, mwalimu na mwanafunzi, imamun wa muadhin, imamu na muadhin. Asha alhayati ma'a, wameishi maisha haya pamoja, hulwa, machungu yake na matamu yake, sahluha wa sa'buha, yale sahali na yale mazito, lailuha wa nahariha, wameishi wakiwa pamoja mchana, wakiwa pamoja usiku, wameishi wakiwa mjini pamoja, Wakiwa safarini pamoja. Wa faj'atan yamutu al-imam, na mara ghafla imamu yuwafa yuondoka. Wayabqa almuadhin. Alayka an tatasawwar, ni wewe sasa ufikirie itakuwaje hali ya muadhin. Mata alayhi salatu wassalam, innaka mayitun wa innahum mayitun, innaka mayit wa innahum mayitun. Laqad adlamat ad-dunya fi aini Bilal, ulimwengu umekuwa giza kwa macho ya Bilal radhiallahu anhu. Amata an-nabiy alayhi salatu wassalam, ni suali ambayo inakariri kwenye akili yake na moyo wake. Hivi kweli Mtume alayhi salatu wassalam amekufa? Naam, illa anna dinahu lam yamut. Mtume alayhi salatu wassalam amekufa, lakini dini yake haijakufa. Wa ala almuadhin an yastakmila at-tariq, na ni juu ya muadhin aikamilishe njia. Wa ma'a buzughi al-fajr, na alfajr ilipotokezea, qama Bilal radhiallahu anhu liyuadhin, alisimama Bilal ili akaadhini, baada tu ya kuwa wao washakifinika kiwiliwili kitukufu cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qama liyuadhiya muhimmatahu allati kallafahu biha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisimama kutaka kukamilisha jukumu ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwakilisha nalo Bilal ibn Rabah. Akasimama Bilal, wabadaa Bilal yuadhin Allahu akbar, Allahu akbar, akaanza kuadhini akisema Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma yanzuru ila almihrab, kisha ageuza macho yake radhiallahu anhu aangalie mihrab, fayajiduhu khaliyan min alimam, aipata mihrab haina mtu, hayuko imam. Fayaltafitu ila baiti rasuli alayhi salatu wassalam, yuwazunguka akiangalia nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha laysa fihi ahad, akiangalia hamna mtu. Asbaha wahidan, amekuwa peke yake, la sheikh, la imam, la rasul, la qudwa. Kaifa yastati'u an yukammil? Hayuko imam, hayuko kipenzi, hayuko Mtume alayhi salatu wassalam.